Baadhi ya wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya St Paul's Miluki, eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, wanalazimika kusomea chini ya miti kutokana na hali duni ya miundombinu shuleni humo. Usimamizi wa shule hiyo unasema baadhi ya madarasa yalijengwa miaka ya 90 kwa muundo wa zamani, hali inayosababisha joto kali wakati wa masomo na kuathiri mazingira ya kujifunzia. Shule hiyo pia inakabiliwa na changamoto nyingine zikiwemo uhaba wa madawati, baadhi ya madirisha yaliyovunjika, pamoja na madai ya ukosefu wa maji safi na vyoo vya kutosha. Wazazi na wadau wa elimu sasa wanaitaka serikali pamoja na wahisani kuingilia kati ili kuboresha mazingira.
Have this infrastructure challenge. I've been here for the last 18 years, and this school has inadequate facilities in terms of buildings, especially now in the classrooms. Our classes are in a dilapidated state. We have very poor rooms, and also the roofs are too close. So I think that makes our learners not be comfortable in class. That's why we opt to come and read from outside so that they can just have some conducive environment. It's our desire that if we have this structure set in place, we are sure that the learners will give us a quality performance.
Started a long time ago, but when you look at the facility, are not good for our girls. Even the floors are not that suitable.